Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mulipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Katika habari ambazo zinatufikia kwenye kituo chetu hii leo siku ya Jumanne tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2024 zinasema kwamba serikali kupitia kwa maafisa wa polisi wameweza kumkamata tena mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu Morara Kebaso. Morara Kebaso has been arrested again. Hii inakuja siku chache tu baada ya serikali tena kuweza kumkamata. It was just last week waliweza kumkamata. It was just on Saturday serikali iliweza kununua goons wakamtwanga wakamvunja shingo upande wa Bomas of Kenya, kipindi ambapo alikuwa ameenda kutoa maoni kuhusiana na kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani, mahala ambapo Mr. Morara Kebaso aliweza kusema kwamba kama Gachagua anaenda ama Morara Kebaso alikuwa amesema tangia mwanzo kwamba ataenda kusema upande wa Bomas of Kenya kwamba kama Gachagua ataenda waende na William Ruto wote, because hawa ni viongozi ambao wanawatesa wananchi kwa pamoja. Hii leo siku ya Jumanne mwendo wa saa 5 mchana DCI wakiwa wanaongozwa na Subaru waliweza kumwendea kwa afisi yake wakamkamata. And in fact not even arresting, abduction, because wakili wake mwenye anaitwa Pareno Solonka aliweza kutueleza kwamba Morara has just been bundled into this Subaru by DCI officials. We don't know where he is being taken or the reasons for being taken. The lawyer later confirmed that Morara had been transported to Lang'ata police station. Yaani unakujiwa tu kwako ukiwa umerelax, haujapona, waliweza kumletea goons wakamchapa over the weekend, na sasa hivi tena wameweza kumchukua. Are we living in Moi era? So William Ruto ameamua kuturejesha kipindi cha Moi, mahala ambapo mwananchi hakukuwa na sauti. Mwananchi hakukuwa na sauti ya kuweza kuzungumza. Morara hana kosa. Morara kitu ambacho anakifanya ni kuwaambia wananchi kwamba serikali hii iliweza kutenga pesa fulani tuweze kufanya nini? Tuweze kuundiwa barabara, lakini hiyo barabara haijaweza kuundwa. Hizo pesa zilienda wapi? Morara as we speak sasa hivi yuko na maadui watatu: serikali, opposition na contractors. Lakini mbona serikali iweza kumkamata? Last week kipindi ambapo waliweza kumkamata, serikali iliweza kusingizia kwamba walimkamata baada ya Morara Kebaso kuweza kuchafua jina la mwanabiashara kutoka upande wa Eldoret. Huyu mwanabiashara anaitwa nani huyu? Wacha tu niweza kukuonea hapa. Huyu mwanabiashara anaitwa David Langat. Eti kwamba Morara alikuwa amechafua jina la David Langat. Lakini kidogo kidogo David Langat yeye mwenyewe akakuja online akasema kwamba mimi sihusiki kabisa na mambo ya kukamatwa kwa Morara Kebaso. So kama serikali inamkamata watafute sababu, mimi siko ndani. Serikali ikafikisha Morara Kebaso mahakamani, majaji wakasikiliza kesi wakaamua kwamba hakuna kesi hapa, wakafutilia mbali kesi. Tena hii leo wameweza kumkamata. William Ruto is a one-term president. Whether they impeach Rigathi Gachagua or not, they are going home together. Unajua, ladies and gentlemen, hichi ndicho kiliweza kutendeka upande wa Burkina Faso. Go and Google, is it no Senegal. Hichi ndicho kiliweza kutendeka upande wa Senegal.
Serikali ambayo ilikuwa mamlakani iliweza kuangaisha wale vijana ambao walikuwa wanaonekana kwamba wanapingana na serikali iweza kuwafanyia wananchi kazi. Serikali ilikuwa inawakamata kila siku, kila siku, kila siku. Si mnajua Senegal? Si mnajua the current president? And the prime minister Ousmane Sonko? Wote walikuwa wanakamatwa kila wikendi. Mpaka ikiwa imesalia wiki mbili tuende uchaguzi wa Senegal, walikuwa wanakamatwa, lakini wakaachiliwa, hata hawakupiga kampeni, but wananchi wakaweza kuwapigia kura ili kuondoa serikali ambayo ilikuwa mamlakani ya kimabavu. The same government ya Senegal ambayo ilikuwa inawakamata viongozi wa opposition ndio hii ambayo iko mamlakani ikiongozwa na dikteta William Ruto. Why are they arresting Morara Kebaso? Sikiliza makosa ambayo wameweza kumwekea Morara Kebaso. Kebaso anasema hivi, nataka uweze kuangalia hapo. Huyu ni Morara Kebaso peke yake ameweza kuyasema haya. I have been arrested over what happened at Bomas. Can you imagine? Does it make sense? Yaani Morara Kebaso anatuambia kwamba sababu kuu ya serikali kuweza kumtoa kwa ofisi yake na kumchukua upande wa Lang'ata Police Station ni kwa sababu siku ya Jumamosi alienda kutoa maoni yake kama Mkenya yeyote upande wa Bomas of Kenya, mahala ambapo wananchi walikuwa wamekusanywa kwenda kutoa maoni endapo wanaona Gachagua aweza kwenda nyumbani au la. Morara akaenda kama mwananchi yeyote jamani, akaketi chini. All of a sudden wakaanza kumtwanga na viti, hakuzungumza hata. He did not even speak. He didn't even speak. Wakaanza kumtwanga, akaondolewa pale akiwa hali mahututi, akapelekwa hospitalini, amepata matibabu. It was just the other day on Sunday ndiye aliweza kutolewa hospitalini, akakaa Monday peke yake, akaweza kuelezea wananchi kwamba ninaomba tafadhali, ninaomba kwamba muweze kunichangia ili nipate maafisa wa polisi, yani niweze kupata security ambayo iko sawa. Saa chache tu baada ya kuweza kuzungumza hayo amekamatwa, because Morara Kebaso aliweza kutuambia hivi siku ya Jumatatu usiku, jinsi ambavyo unaona hapo, aliweza kusema hivi: I'm requesting Kenyans of goodwill to support me in boosting my security infrastructure and money power. M-Pesa number akaiandika hapo, or akaiandika hapo mpaka bank account. The security expenditure will be very confidential. Therefore, I won't publicly account for it. Only send if you trust me. Akaweza kuomba Wakenya, tafadhali, mliweza kuona jinsi ambavyo nilishambuliwa upande wa Bomas of Kenya. Kwa hivyo nina imani kwamba sasa hivi ninataka kuweza kuexpose hii serikali kwa undani, lakini siwezi nikalifanya hilo kama sina ulinzi. Mngenichangia kitu kidogo ili niweze kupata ulinzi. Hata siku moja haijaweza kuisha, amekamatwa. Hii serikali ni nini ambayo, ladies and gentlemen? Sasa hii ni nini? Hii ni nini surely? Yaani mtu aweze akakaa na sauti ya kupinga serikali. Unajua serikali ya Bwana Ruto imekuwa ikijaribu kumleta Morara Kebaso kuelekea kwa serikali, lakini Morara amekataa. Wakampea kazi, Morara akakataa. Wakamtisha, Morara akakataa. Sasa hivi wameanza kumkamata, wameanza kumshambulia. Please Kenyans, msiache Morara. Ninawaomba msiache Morara. This is a young man mwenye anaonekana kwamba ataweza kulisaidia taifa la Kenya. But William Ruto ameweza kuingiwa na uoga. Ameanza kumkamata Morara Kebaso. For God's sake. Sasa Morara hakuenda kuleta vurugu upande wa Bomas of Kenya. Mbona anakamatwa? But trust me, They are making him popular. They are. It is just the other day Morara aliweza kusema kwamba it seems that the government has a mole in his team. Inasemekana kwamba Morara aliweza kusema kwamba serikali huenda iko na mtu ambaye anafichua siri zake kwa serikali. Sasa hivi ameweza kukamatwa. Ujumbe wa mwisho Morara ambaye ameweza kuambia ladies and gentlemen ni hivi: please don't abandon me at my hour of need. Ameweza kuomba Wakenya, tafadhali msimuache. Anawaomba msimuache. Of course serikali inamhangaisha kwa kuweza kusimama na ukweli kwa kusema kwamba mliweza kutenga shilingi bilioni fulani, mkasema kwamba mtaunda barabara. Hiyo barabara hamjaweza kuunda. Mliweza kutenga pesa fulani kando, mkasema kwamba mtawawekea akina mama mradi fulani. Huo mradi hamjaweza kuufanya. Pesa zilienda wapi? Does it mean that sisi wa Kenya hatuna uhuru wa kuweza kuuliza hii serikali maswali? Morara ameweza kukamatwa saa chache baada ya Kasmuel McOure Gen Z kuweza kuonekana na Raila Odinga. Sasa hivi kama wewe ni Gen Z ukionekana na Raila Odinga, automatically uko ndani ya serikali. So this move by arresting Morara Kebaso continuously, they are intimidating him to join the government. Aache kuexpose serikali, aingie ndani ya serikali. What is your take? See you in the next video. What message do you have for dictator William Ruto? See you in the next video. Asanteni sana.